Mune.
Jesus.
Oh my God, I'm good.
How are you? Oh, look at you.
Oh,
My friend.
Hey.
anakumia. Yeah.
How is home? How is everyone? What is it? What is it?
Nitakwambia tu.
Shida ni nini?
Nitakwambia.
Shida ni nini?
Sijui nikuweke hii ndio at least mambo.
It's well.
Ana.
Poa. Sasa.
Poa poa. Mi ndio huyu ulini request nikuje na nimekuja.
Ah.
Sijui nitakuweka wapi.
Oh, pleasure to meet you. Nilikuwa nakuona tu mtandaoni na nafuatilia kazi yako. So nikasema, why don't I look for this jamaa hata mi nione venye anafanya hii kazi yake, ndio hata nikiland nikuwe najua at least kuna mtu ako hapo anaweza nichangamsha. Maana huko my friends, unajua kukaa kwa wenyewe ni kazi ngumu sana, si ndio? So nikasema nimefuatilia kazi yako, nikasema lazima nitafute huyu Kidi. So it's pleasure to meet you and I'm happy. My sister, my friend, come co-wife.
Yeah. Yeah.
Eh?
Co-wife, yeah, she was my friend. She was my friend.
Yeah.
Tulikuwa tunakaa kwa hostel moja, we joined together and then tukakaa maisha ikatupeleka vizuri. We graduated but naye tulikuwa na kamtu. So aka kamtu naye kalikuwa kanamjua. So tulikuwa tunakaa wote, hata ungepata mambo na Friday tunaenda kuchi nice pamoja with that person of mine. Tulikutana naye tukiwa second year. So tukakaa maisha, so unajua mambo na campus, eh? Maisha ilikuwa hype every day, tuko juu. Best couples in campus.
Naielewa wewe.
So tulikuwa na yeye, so tulikuwa na huyu my best friend, tulikuwa tunakaa ni moja. So tukapata na jamaa, tukasema why don't I play wife pale kambo. So zile sasa unapikia jamii, unapika jamaa anasema si nikapiti yako, jamaa kanakuja, tunakaa tunakula. So siku nyingine tukakaakaa tukakaakaa, siku moja nikaamua nikaenda huko, tukaanza kukaa naye, nikamhepa, nikamwachia room. So si nimeenda kwa mzee sasa, si nimeona sasa mapenzi si ni moto moto, so hutaki ukae mbele ya mwenzako, kando ya mwenzako, mtaka mkae na yeye mkule life na yeye.
So how is Australia ama inaitwaje?
Yeah, Australia is so nice. Australia wanasemanga ni ya wakale, si tulienda, but Australia is so nice, ni kujituma. Huwezi ukaenda huko ukiona mtu ameenda ausi unaona huyu ameenda kukula life. Ah, huko ni kujituma my friend. Hata ukiona huku hivi tuko na kutu lakini bado tuna shine. Bado tuna shine uko ukenini, unajua huko huwezi ukaenda tu kwanza tu kunini na anybody. So unaelewa hii maisha. Na tunasemanga tunaenda huko ndio tubadilishe nyumbani.
Ndio hiyo.
Tunasema tunaenda huko ndio tubadilishe wenye wamepaki na huko, tukichangamsha maisha hata tusikumbuke penye tulitoka. Si ni ukweli?
So
Sasa unacheka nini?
maajabu. So nimepatana na Miriam. Maria mama ni Miriam.
Miriam.
Tumepatana tumeongea na thanks kwa venye mmetokelezea.
I appreciate for your wait and I'm sorry I delayed a bit, but thank you. I'm happy to be home.
Haina shida. Karibu karibu by the way, karibu nyumbani.
Nimefurahi sana, unaona venye nchi yetu hata wanasema kwa Kasongo kwa Kasongo, but I'm happy I'm home.
Kwani time yenye ulikuwa away huku tulikuwa karibu tuuze.
Lakini nashukuru haikuenda. Home is best.
Lakini hatukuenda.
Yes, home is best. Yeah.
So mtu wako ni huyo. Naona
Yeah.
Bado ana glow.
nyinyi wote mnikaa mnatoshana.
Yeah.
Uoni?
Yeah.
My friend, watu wanakula vitu huko nje.
Acha nikwambie kitu. Si lazima ukuwe unakula fiti. Saa zingine vitu zinaweza kukupeleka mbio, lakini we mwenyewe unaamua lazima ning'are, wasema usionyeshane shida zako. So unaona nilimwacha ako Kenya, mi nimetoka wapi? But unaona bado ana glow.
Ana shine.
Hata kama nilimwacha na kama mtu, sijui hata huyo mtu anaendeleaje sahi.
Hey. Hey. Hata usiseme.
Naona matumbo inakatika. Nakaa hataki tuongelee hiyo story. Ama amekwambia aje? Nakaa hataki kuniambia kitu mimi.
Mtu ameharibika.
Ndio huyu hapo.
Kuharibika aje tena?
Hey.
Mtu ni wenu.
Na si tunaongeanga vizuri video call, tuna chat, tunafanya hiyo mambo yote.
Na nani? Na nani? Oh.
Mtu wetu.
Mtu wetu alikuwa wangu nikakuacha.
Alibadilika.
Unajua ulikuja ukaingilia wewe.
Si unajua nilikuwa innocent.
Ulikuwa innocent. Rafiki yako tunakula naye sahani moja.
Si
Ulikuwa unamjua. Alafu unakuja kuniambia.
hiyo mambo tulimaliza.
Lakini unajua niliitikia nikakubali nikasema afadhali ukuje kwa boma tukujue kuliko nisikiange ati leo umeenda naye Mombasa na you are my friend.
Yes. Yeah. Ni ukweli.
Unaona? Watu waliongea, walisema watu waongee.
So hii pete ni yenye ya harusi ama ni wewe umejiwekea?
Hii pete unaona venye inakaa? Butterfly. We are flying, right? So nikasema hii pete nikiwa huko, nikasema hii pete naye nitachiekea watu wajue niko engaged, ndio wasikuja wanakuja kucheka na mimi. But unajua uzuri ya huko, si kila mtu anacheka na wewe. Watu wako focus na maisha. Hata kutafuta mtu huko ndio unaweza uingie online ndio upate mtu. So huko ni kupambana na maisha yako. Unaweza lala 2 hours per day. Unajua the reason ulienda huko. Hata nimekuwa nikiwatumanishia do. I hope I'll invest.
Hey. Ati?
Ama kuinvest na venye una shine hivi?
Do.
Na venye una shine hivi?
Wewe acha mchezo.
Huyu kadem kama mama kananidanganya.
Wacha ni
Unaona venye ana shine, alafu anasema hata nisiongele.
Ati wacha nikwambie tuko wengi.
Kwani si wewe peke yako tena nilikuacha?
Tuko wengi, wacha nikwambie. Saizi ni wangapi? Watatu. Sasa zile pesa unazituma anakula na huyo na hao mama.
So nimekuwa nikifanyia community kazi. Nimekuwa nifanya kazi ya community.
We ebu kidogo. Umekuwa ukituma pesa? Niambie ukweli. Sema ni jokes.
Ni venye net haishiki. Nikishika net ya Kenya ndio utaona. Utaona hiyo transaction ya online yote. Ni venye sahii net haishiki.
What do you mean? Na alikuwa anapeleka wapi? Unaona ile pesa ulituma?
Wewe na yeye mtaniambia hiyo pesa yangu mliweka wapi?
Hiyo nayo hapana.
Si nilikuacha na yeye?
Ndio uliniacha naye lakini mimi pesa please.
Mimi nilitumanishiwa nyumba, nikaonyeshwa hii ni nyumba kubwa, nimekuchongea bungalow, 3-story building. Iko na compound, iko na cabros, kila kitu, mpaka kuna shed ya magari.
Hey.
So nataka nikifika huko nione hiyo nyumba imesimama. Na niambia uko pale Utawala. So sijasahau, mind yangu inakumbuka vizuri. So nataka tu nikitoka hapa mnanifikisha pale, nikaone hiyo nyumba yangu.
My God.
Hata this leo nikaenda nikalala kwa hiyo room yangu. Kwanza nilionyesha nimetandikiwa vizuri, bed sheets zimeshine.
Jesus. Jesus. Ati nini?
Kidi, wacha kucheka.
Wacha nikwambie.
Unajua hii kitu ni serious.
Wacha nikwambie.
Wewe umekuwa ukifanya kazi una hustle ulali, alafu unasikia ati hakuna kitu. Kumbe nimekuwa nikifanyia community.
Wacha nikwambie, unaona ile pesa ulituma? Ile pesa ulituma? Sijui ati ulituma. Alinunua shamba. Hajajenga hata.
Shamba iko.
Shamba iko.
Yaani penye umeng'ara hivi hata kuniliko ona hata mpaka nisifanyange tu
Mchanga. Hata mimi ni kibarua.
Wewe uko na mtu wewe utaniambia baadaye.
Mi sina.
So umeniambia okay, otherwise
Okay, basi, basi okay, ni sawa basi ex wangu basi.
anyway, habari ya watoto kwanza. Unajua nilianza ukomvi kama sijaulizia mtoto wangu habari ya watoto.
Oh. Ako mzima.
Wako mzima. I hope wanang'ara penye wanatumanisha hiyo picha, hiyo video inaonyesha watoto wako sawa.
Wako wazima. Mi niko sawa na hao watoto.
Usikuwa uliachilia watoto wangu.
No. Hata wako shule.
Na kwanza nikuulize, mbona hukuniambia kenye mzee anafanya? Kwani alikuambia usijaribu kuongea?
Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa.
Mbona?
So unajua vile unakuwaga na hasira.
Obvious niko na hasira na bado mjaona sasa. Wachangu mnasema kwa Wakisii wako na hasira. Huyu Mkipsigis sasa mtaona. Leo zitainuka zote. Sawa. So umekuwa ukiona haufuatilii kama ana invest. Okay, umesema uko unajua anatuma dosi, ndio?
Sasa wewe unajua huyo mtu wetu ni askari. Nitafuatilia kofi moja pa. Nimewekelewa.
So hapo uliambia nitakudushdush ukaona hapa mimi siwezi.
Mi niliogopa.
Anyway, ni sawa. So story yako utanieleza baadaye.
Yeah.
Utanieleza. Venye nilituma pesa wewe umesema ujui.
Mi sijui.
Niko na code zote za kuonyesha pesa ilikuwa remitiwa every month. Sawa. So ni sawa, hiyo ni yake atatujibu. Sasa wewe uko na vitu zako. Uliacha boma, nilikuachia boma vizuri, nikasema juu sasa nimesha kukuleta, nikasema tukikaa kwa hii boma moja kwa mtu moja tutapigana. Nikasema acha nijipe shughuli at least nitafute juu sasa nyinyi mkihustle hapa na unajua mtu naye fanya yako hiyo pesa yao ni peanuts, hiyo ni kidogo. Nikasema acha niende ni change nyumbani. Si ni ukweli? Na nikakueleza vizuri, mimi nimepata hii njia, nataka nichomoke, niende nikahustle niwasaidie, si ndio?
Ni ukweli. Yeah. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe ukafika mahali ukaona huyu mwanaume ashikiki, ukasema naye wacha nifanye nini? Nijipe shughuli, si ndio?
No. Si kujipea shughuli. Si hivyo, si ati kujipea shughuli.
Si hivyo. Okay.
Unajua ni nini?
Ama ni kutu ilikusumbua?
Unapata no, unapata okay.
Ama ni kutu tu inakusumbua? Ukasema tu hapa sasa wacha nitafute mtu wa kunimalizia.
Unajua yeye ana shughuli. Yeye umpatie pesa enda kakule na wanawake. Sina nguo.
Tumekutana na ex wangu, ananipeleka shopping. Ndio maana nimeng'ara.
Wait. Huyo ni yule ex.
So pia wewe una cheat?
Ah, si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Ngoja, ngoja, ngoja Kidi, ngoja, ngoja. Huyo ni yule ex alikuwa anakujanga siku ingine tukiwa fourth year.
Huyo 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 huyo.
Kai, ile wa DCI. Ma alikuwa wapi?
Eh, huyo huyo huyo.
Wacha.
Yeah.
Lakini unajua mtu alikuwa mali safi, lakini sijui nini uliona kwangu. Wewe nawe enemy of progress. Uliona, lakini nashukuru juu sasa ulikuja hata ukashikilia mimi nikaenda. Maybe kama ungekuja ningekuwa hata sasa nimezeeka mama.
Si unajua nilikuwa innocent eh.
Ni sahi hata yani sasa hata singekuwa penye niko, si ndio?
Lakini wacha nikuulize, huyo mzee utamfanyia nini?
Eh.
Juu saizi anachiti vibaya. Mi saizi hata siyuko naye.
Mimi hata sioni nikikaa na yeye sasa. Uzuri naye nilikuwa nawatumia pesa nusu na save nusu. So sasa ni kwenda kujipanga na watoto wangu, lakini before that wanne.
Watatu, mimi na wewe watano.
Kwanza sasa ndio unawajua na wengine sasa wenye hawajulikani.
Hao ndo wamekula, ndo sijui.
Lakini sasa wewe surely, wewe penye ulikuja hata nikakubali tu, nikasema wewe kuja tu kwangu. Si nisema?
Yes.
Nikasema wewe kuja tu sasa juu kama huko tu hatutaki sasa wengine waongeze kama wakule pesa huko nje wamwangaishe. Nikaona sasa wewe utambulishwe uingie kwa familia, uko part of family, si ni kweli? Alafu nikakwambia uchunge hiyo boma. Sikukwambia?
Yeah. Uliniambia?
Nikakwambia uchunge hadi umzee. Na nikakwambia vizuri unajua huyu mzee. Because mtu akianza kufanya kitu ya kwanza, huyo mtu itakuwa ni mazoea, si nilikwambia? Na nikakwambia make sure huyu mwanaume amechunga familia na kuwa mtu mzuri. Si nilisema? Alafu sasa unaniletea my excuses. Na nimekuwa nikikupigia simu na kuvideo call unaniambia ako salama.
Hapana.
Mbona hukuwahi niambia?
Tabia yake ilikuwa ndani.
Hapana, hakuna mambo na ndani.
Ilikuwa ndani.
Mbona ungeniambia mbeleni ati life yake iko nini?
Singekuambia ukiwa majuu, ah.
Au ungeniambia ukiwa majuu kwa nini?
Singekuambia.
Mbona? Unajua mnanibo by the way. Because mimi nilikuachia, natuma pesa nikidhani mnapendelesha maendeleo. Alafu mimi narudi hakuna kitu inaendelea. And then sasa unanipea excuses. Na niwaacha tu vizuri. What life is this now? Mimi hata ningekaa hata penye inakaa juu sasa imagine uko na struggle silali na lala maybe almost 2 hours.
Mi kwanza hata
Juu ya nyinyi na of the family. And then sai imagine silali hata mtu hata sina hata time hata ya kuparty. Penye unasikianga sijui watu wameenda kuparty wapi, sinanga hiyo time because of the children and the family. And then sai mnaniambia hii story surely. Yani mliona mimi sasa niteseke tu. Nisaliwe tu niteseke, yani nikuje nikufe juu ya familia na hamuoni na hamwezi mkanisaidia. What is that? And then mnanipea excuse surely sahi. Mariam, what kind of excuse is that?
sikuwa nataka kukuambia. Sikuwa nataka kukuambia ukiwa huko.
So umeona ukuja uniambie sahi. Umeona ukuja uniambie sahi. Hata ningerudi hata penye. By the way, ai na uko mali. Uko na mtu?
Nini tena mbaya nini?
Uko na kutu my friend. Unasikia hata naambia hata hakuna hata kitanda penye naenda kulala.
Sasa si amekwambia mimi mpaka hata unaona hata ameanza kulia.
Juu sasa hiyo kwa room one bedroom tunaenda kukaacha na one bedroom. No, hiyo ni yao, hiyo tutasort na yeye baadaye. But sasa unajua hata mimi saa hii my friend. Saa hii mimi nitasort nitaenda nini aje.
Sasa si uko na mzee?
Sasa wapi? Unasikia ni mlevi atalala kwa hiyo nyumba?
Sasa si nini, si umekuja ndio ukuje kupatana na mzee?
Hapana. Sasa hii mimi nakutaka. Najua una mtu. Lakini hata kama uko na mtu, leo napita na wewe. Ah, utaenda kutoa hiyo kutu.
Hapana, nini? Si uko na mtu mwenye atakutoa kutu.
Mtu mgani? Yeye mwenyewe unaona hata hajiwezi.
Si mzee yako.
Unaona hata ya mwezi.
Miriam.
Miriam, si umesema hata yeye mwenyewe hata
Huko weka tuna kutu yako.
Lakini no wonder hata tunaona umepoeka, akiona hata nini.
Juu naona unani kama unanini. Makosa yote ni kama ndo unanini.
Hapana. Na kuwekea makosa because ulifail kuchunga. Wanasema boma ni mwanamke. Na nilikupatia kazi.
Oh, hujui kenye nilikuwa napitia na huyo mwanaume.
Mpaka na struggle na watumia pesa.
Saa zingine hata tunakosa food.
Na utapata huko amekula nyama ndio akuje tu kulala.
Eh.
Mimi hata hiyo maisha yenu. By the way, Kidi napita na wewe. So tutaenda, lakini lazima anionyeshe kwanza hiyo ploti penye iko, na aliniambia itakuwa ina family name. So nataka niende nione, asikuwa ameandikia side chick yake ama malaya wake. Aende anionyeshe penye hiyo ploti iko na anionyeshe hiyo nyumba, alinionyesha, alitumia picha vizuri. Si ati mtu anaenda kugoogle ama anatumia AI, ananiambia ati ndio hii nyumba yako. Mpaka ananionyesha asubuhi ati ndio hii bedroom tutakuja kulala na wewe hapa. Mpaka bedsheets white na smart.
Mi kwanza
No, I don't like that.
Kwani time yenye ilikuwa majuu, huku unampea information chenye venye kunaendelea?
mi sikuwa namwambia. Si unajua huyo anakuwaga na hasira. Anakuwaga na hasira mob, so sikuwa nataka kumpea stress. Yeah. But then tumekapitia sana.
Kwa mikono ya huyo mzee. Mi hata nimechoka, mi hata nataka tu niachane na hiyo boma. Mi nimechoka.
Sasa uachane aje na nini? Kuja msolve nini?
Hakuna kitu tuna solve. Juu unaona saa zingine naweza blame na makosa si yake. Unaona? So kenye iko ni tuende tu tuketi as a family, atuambie kwanza pesa iko wapi. Unaona? Na kama anataka mi kwanza mi hapo sioni nikirudi huko. Because for these 4 years nimekaa huko, 3 years plus, siwezi nikakaa nimekuwa faithful, nimeshughulikia na kichunga vizuri and then nirudi mtu anafanya mambo yake huko. Hiyo naye siwezi. Unajua ingekuwa afadhali kama wangesema kama ningeenda na ana mtu, but he had a wife. Unaona? Kulikuwa na mtu kwa boma. So hakuna excuse mtu atanipatia. So heri niteseke nianze from zero na nikae na amani. Unaona? Nikae na amani. But sasa nishikilie pale penye nimehustle, nimestruggle, nimekuwa faithful, nimechunga hiyo familia, but nothing to show at the end of it. Unaona? So siwezi nikamblame because the issue ni mwanamume, si yeye. Unaona? As much as alinificha what was happening, siwezi nikamblame yeye. Unaona? Sasa it's okay. We are going to meet him wherever he is now. Atuambie.
Sasa umenikasirikia?
Ni sawa tu.
Si unaona ungekuwa unamwambia tu nini?
Ni sawa tu.
Ungekuwa tu unamwambia chenye kinaendelea.
Ni ukweli sikuwa nataka kumpea stress.
Hebu ongea na yeye sababu unajua nyinyi wawili ni watu mmesikizia.
Lakini please usinikasirikie.
It's okay, it's okay. We are going to meet him.
But pole ni nini?
Atuambie. No, it's okay. Sina issue na wewe. I can't blame you.
Mi nataka niwaache kwanza muongee kifamilia.
Lakini
Muongee muelewane.
Siwezi nikakublame because makosa si yako, issue si yako. I can't blame you. But penye nakublame for you not telling me. Ungenieleza what was happening.
si unajua sikuwa nataka kukupea stress.
Obvious umenipea stress. Hii stress hii umenipatia haitaisha. Sasa hii haitaisha because now umeongeza, nimekaa umeongeza chumvi kwa kidonda. Nitajitoa aje? No, it's fine. It's okay. We are going. Tunaenda kumpata atuambie.
Sawa. Lakini hujanikasirikia, si ndio?
No, it's okay. Sina issue. It's okay. No, it's okay.
Umeniletea kitu?
It's okay. Tutaona baadaye.
Hujaniletea? Mimi uliniahidi utaniletea kitu. Dress, ile dress supu. Unaona umenikasirikia.
Come to think of it. Mbona nikupe stress dress, by the way? You know, I knew he was, nilikuwa najua ni mtu mzuri, unaweza kuwa open na kwangu. Unaona, sikuwahi jua unaweza ficha kitu. Kwa sasa hata kama nimekuletea zawadi, si heri nimpe wale wenye hawana. Because wewe kwanza you broke my trust. How will I ever trust you? And this is the second time. First time you slept with my husband, ukamchukua nikakuachia, nikakwambia karibu. Second time ndio hii sahii unaniambia some things were happening but hukuwahi niambia. How will I ever trust you? How? Una expect to trust? Do you expect me to trust you after all those things that you have done for me? Like seriously. We ungekuwa na utu useme huyu mama ameenda kuteseka. Huyu dem anahangaika huko. Ungeniambia tunalala njaa. Was that difficult? Hata nashukuru juu nilipeleka watoto boarding. Watoto wangu si wangekuwa wanahangaika. At least nilipeleka na ongea na mwalimu na tuma fee direct.
Lakini wakikuja home sinawashughulikia.
Ningekuwa na at least ulishughulikia, sina shida, nashukuru kwa hiyo. But sasa hiyo siku zingine watoto wangekuwa wanahangaika.
Unajua nini? Wewe hujui kenye tulikuwa tunapitia. Saa hizi unaongea nasikia kulia.
Ni sawa tu.
Nimepitia sana.
It's kini maisha kidi. Hai, maisha ni funny man. Imagine. Nilimwamini. Unaona? Mi unajua hata ndio nikamkubali akuje akuwe my co-wife. Second wife to my husband. Because nilikuwa namjua na tulikuwa tunahangaika naye, tulikuwa tuna hustle naye tukiwa kampo. Na nilikuwa ni mtu tulikuwa na plans mingi, by the way. Unakumbuka hata nikikwambia, hey, tukigrow aki hatutakuwa hii Kenya. Do you remember tukikwambia?
Yes.
Na nikakwambia tukigrow tu one day hii mashida zitaisha. Tukaendelea tukaendelea and I knew you had a boyfriend. Na huyu jamaa alikuwa anakupenda. I don't know what happened along the way.
Mi hata na regret.
But now ukakuja tena ukaingilia kwani uliona nini? Hiyo pesa kidogo ndio ilikuvuta.
Si nilikwambia nilikuwa innocent.
Innocent ya wapi?
Sikuwa najua. Si unakumbuka tulijua lini siku ile ulikuwa na birthday?
Oh, sasa birthday yangu Kidi, kumbe watu wako huku nyuma yangu wanafanya mambo yako. Mambo yao na wanajua ni birthday yangu.
Lakini ukumbuki vile alistuka juu hakuwa anajua tu, si mimi na yeye ni marafiki. Si unakumbuka?
Hakuwa anajua aje wewe na tulikuwa wote kambo.
Hakuwa anajua.
Tulikuwa tunafanya wote.
Hakuwa anajua, si mimi nilikuwa namuuliza.
Ama penye tulikuwa tumeachana akajua kila mtu anaenda njia yake.
Eh, hivyo.
Lakini by the way ulinifanya makosa. Imagine nilikutrust. Mariam, nilikutrust. Mariam, I had a trust on you. Ndio nikasema juu mimi nikwambia mimi siwezi nikakaa Kenya, lazima nitoke. Lazima naye niomoke nitoke. Na nikakwambia so penye niliona nini nikakwambia, nikakuapproach, nikamwambia Mariam, penye inaendelea haina haja mfanye fanye na huko nje na letewa mambo na watu. Just come to the family ukae because mimi hata niko na plans ya kutoka. Do you remember nilikwambia hivyo?
Ni
Nikakwambia mimi niko na plans ya kutoka, just come you stay na watoto. Na wewe ukaitikia tu and you are so happy. So ikifika mahali sasa unajua mimi naona kwanza mli collaborate na huyo mwanaume. Hakuna kitu ananiambia.
Aki.
Kidi, hakuna kitu ananiambia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sioni kitu ananiambia. Naona walikuwa kwa nini moja. Walisema wacha tukule pesa hii mwanamke. Wewe hujaona story, hujasikia stories watu wanahangaika huko ng'ambo. Watoto wanaenda Saudi wanahangaika, ako na mwanaume anamtumia pesa, amechukua wengine wanakula naye ama mama yake.
Nimesikia.
This is new, this vitu mpya, watu wanahangaika hivyo. So naona nini na huyu mwanaume.
Hapana.
Hakuna kitu unanieleza ndugu yangu.
No, no.
Kidi, hakuna kenye ananiambia.
Sijakula chochote na yeye.
Huyo.
Aki, kwani hauniamini? Tafadhali, Aki.
Nadai niishie.
Sasa uishi aje na si wewe ndio ulinini, si at least muongee tu msikizane.
Tafadhali.
Si wewe mwenyewe ulisema ni.
Ninakuomba.
Sitaki mambo zenu.
Sasa itakuwa
Aki, si umuongeleshe.
Asiongee na nini, muone venye mtasolve issue yenu.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Sasa kwa nini? Si ni kitu tu kuongea tu, kama ilifika pahali ni wewe ukaenda ukamwachia.
Kidi sitaki.
Si mngenini ongea tu msikizane.
Kidi, mimi sijui, hujui kenye watu hupitia. Mi Kidi, mimi hata penye nilitoka tangu nikiwa mdogo nilipitia mengi, unaona? So penye nilipata na huyu jamani nikaona ananipenda, mi nikaingia box yake, alafu tulikuwa na vision na yeye. Unaona? Hata kitambo nimkubali niishi naye anioe, akileta hata mahari kwetu, ni mtu nilikuwa nimeona ni mtu wa maana. Na nilikuwa najua ni mtu tunaweza kaa selfish.
So kwani washaleta mahari na kwa ule?
Alilipa. Si alikuja akaenda akapeleka. It's official. It's official kwenda kwa system ya registry ya Kafa. Inaonyesha ako na two wives. Mimi na Mariam. So unaona ilikuwa, but sasa kenye inaniuma ni huyu dem mbona angeniambia? Mbona angeni alert?
Hakuna. But unajua venye nini nimeongea na yeye, nimesikia akisema unakuanga na hasira.
Hapana. No, those are crocodile tears.
Hiyo hasira.
Si angeniambia kwani hata ningekuwa na hasira ningekuwa huko, ningemchapa aje? Na mimi ama ningemchapa na hewa? Ningemtandika na simu? Si angeniambia, unajua heri uniambie hata kama niko na hasira nitakasirikia dakika. Wacha nikwambie Kidi, I'm a good person. Mimi hasira yangu ni hiyo dakika moja na inaisha. Heri uniambie na nikae nikijua. You know, now nimekuja, I was so happy na kwa hiyo kwa ile nyumba nilijengewa. I was so happy kesho na Friday. Si nilikwambia Saturday nafaa niende na watoto. Si nilikwambia naenda kuona watoto. Nilikuwa niende nione watoto because I was happy na nilikuwa ni surprise. But sasa look at this, what sasa hata sijui naenda wapi Kidi. So itabidi sasa niende sasa nipate nao mwanaume alafu nibook hoteli nikae. Because sasa hakuna pa kwenda. Unasikia wako na one bedroom. Si hata ile niliwaachia two bedroom ile kubwa.
So we kuna project mmekuwa mkifanya na huyu jamaa?
Ndio. Si ndio? Akaniambia amenunua nyumba Utawala. Nini plot Utawala mpaka anajenga. Alinitumia picha.
Wa.
Alinitumia, nakwambia hata jana. Akaniambia akisioni ukifika. Mpaka ananitumia video kwa room yangu. Akaniambia this is your room. Akaniambia babe this is your room. Tumekumiss sana. Mimi nikamwambia mimi niko na mtu. Sioni hata nikifika tuonane na wewe. I was so happy. Na tunaenda kuona mtu wangu.
Na kwa nini hukumwambia akuje ama kwa nini hukuwa unataka akuje airport?
Akuja, nani akwambia sikumwambia?
So ulimwambia akuje airport?
No, he knows I am coming, but I wanted to surprise him. Ndio nikamwambia Mariam akuje.
So hata hajui tuko na Mariam. Ajui. So nilikuwa nataka ikuwe surprise. Mariam nimpate Mariam, alafu tuende na yeye tumsurprise. Huyu ndio sasa labda maybe hata yuko kwa nyumba. Hata nani anajua penye tunampata? Maybe ako kwa number 3 ama number 4, number 5.
Wow.
Nani anajua?
This life no balance.
This life no balance. Oh, wacha nikwambie. We've suffered. Kidi. We've suffered in this life. I'm telling you. Hii maisha hapana bana. Lakini wewe naona uko mbali bana. Kwanza nisikie unaenda Mombasa. Naweza chukua kama ni holiday. Tuende na wewe.
But unajua sasa wewe ndio uko kwa maguta maguta, wewe ndio umetoka majuu.
Makuta makuta. Niko sawa. Ndio nakwambia ukikubali. So naenda. Lakini udem kusema tu kweli, nimekasirika naye. I feel disappointed.
Asante.
But still, okay, hata nikimkasirikia itasaidia nini?
But unajua unapaswa kuongea tu naye. Unajua mistake kama ilifanyika, mistake ilifanyika. Na atabaki kuwa kama asha mahari isha nini, atabaki kuwa mtu wao nini.
Lakini unaona Kidi, tutaongea. I promise nitaongea naye. Sasa sina issue na sitasema mingi. Wacha niendelee nikifikiria, kitambo nifike huko kwa nyumba nitakuwa nimesettle, so nitaweza muongea naye. So unajua sasa hii hasira, so nikwambia mimi ni mtu wa hasira. So sasa hii iko hapa. So sasa hii naweza sema mwambia pole ama ninasitukia hata nimemslap nikimuona hapa akiniongelesha.
Hapana, but unajua ulikuwa umemwambia kukujia na ukaniambia kwa ile heshima yangu mimi nataka tutoke hapa tukiwa nyinyi wote mnasikizana.
Mimi nilikwambia.
Hata kama najua kuna venye kwa roho iko, but nataka mtoke hapa mkiwa mnasikizana. Mambo yenu muende mkasolve huko.
Kidi nakwambia huyu dem CS huyu sioni nikimsamea. Okay, nitamsamea na but I won't forget. Let me tell you that. Sasa hii nitamsamea tu ile chuchu nichifanye tu nimemsamea. But still ni kitu inaniuma. Sitaficha. Ya hiyo na sifichi. Kumsamea nitamsamea, but sifichi. Sasa hii kenye alinitendea na huyo mwanaume. Kwanza alicheat na bwanangu. Kuja bwanangu na mtu alikuwa anamjua. Rafiki yangu. Alafu anakuja kulala naye. Birthday yangu ndio anachifanya. Hiyo kitu iliniuma Kidi.
Na si mi ameniambia sijui ati hakuwa anajua ati alikuja kulala na bwanako nini.
Hakuwa anajua wapi huyu dem ni mkora, tukwambia tusoma naye kambo. Na huyo chali tulikuwa wote. Hakuwa anajua aje. Kujifanya nikwambia ni crocodile tears. Kwani huoni?
Na venye analia mpaka namhurumia.
Crocodile tears. Ai, we. Hii ni mchezo ya town. Usimdanganye. Lakini unajua to make it easier, wacha tu nimwambie sawa. Nimekusamea.
Sababu mimi sitaki mtoke hapa mkiwa mmekosana.
Na sitaki tushinda hapa
Tumekuja hapa tukiwa wawili, tumeshinda hapa tukikungojea alafu.
ni sawa, na sitaki tupishanie kitu moja, tudeal na kitu moja, na bado kuna kesi kubwa huko. So ni sawa tu. For now, wacha tu.
So naweza muita. Kisha
Ai, lakini maisha mama. Ai, maisha man. Ai. Hii maisha. Have suffered.
sasa unajua mimi sitaki mkosanie kitu yenye makosa kidogo. So mi kitu yenye naweza tamani ni mkuwe united. Na venye tu umekuja kushinda huku tukingojea. Naweza tamani kuna issue sawa, sijakataa. But njia ni mingi za kusolve hizi issue.
Yeah.
Sawa? Bwanako nini, bwana yenu ana cheat, ulifanya makosa hukumwambia.
Ni ukweli.
Sababu hata time yenye umeniambia hapa usiku nimesikia nikikwambia ungemwambia tu hata akiwa huko ndio akikuja akikuja akae akijua anakuja kudeal na kesi aina gani.
Yes. Yeah. Yeah.
Unajua angekuwa anajua angekuja Kenya, sahii angelanda hapa akijua mali yangu iko hivi na hivi na hivi, kuna pahali nilichezwa, bwanangu ako hivi na hivi na hivi. Sasa unaona wewe uliamua kunyamazia hiyo story yote.
Sikuwa nataka kumpea stress.
Au ungemwambia tu umpe stress one, sababu sasa unaona amefika amekuja kutulia. But tayari unaweza ushamwambia bwanake venye yako ako hivi na hivi na hivi. Unaona bado hiyo ni stress.
Yeah.
So, ungemwambia hiyo story ingekuwa ishamuuma akiwa huko, na ikifika huko ingekuwa story tofauti.
Ni kweli.
Si unaona hapo ulikuwa na nafasi.
Unasemaje?
Kuongea mtaongea. Ni vile sitaki ati mtoke hapa kila mtu umekuja kumlaki wewe yeye aende wewe uende hivi. Unaona? Sikuwa nataka ati ifike wewe uende hivi yeye na wewe ndio umekuja hapa, tumekuja hapa kumngojea.
Yeah.
So mi nakuomba tu for now, kuna kesi mbele na mi naweza request just for now mkuwe na ile umoja, sababu msiposhirikiana mkiwa wawili, usifikirie mali hiyo mali utaipata hivi hivi.
Mwambie tu anisamehe.
Ama tu hiyo ikuwe tu 50-50.
Wacha nikwambie, I'm so disappointed. I'm so so disappointed. I can't even explain the level of disappointment that I feel right now. But anyway, it's part of life. It's part of life. Saa zingine mtu unaweza unamwamini zaidi ndio yule the first one to kukuangusha. You see, yule mtu umeshikilia anaweza kata kamba anytime na utaenda chini. Right? So kwa sahii tunashikana mikono, acha tukuwe na umoja for now.
Lakini si unajuaga unakuwaga na ulcers. So sikuwa nataka nikusumbue alafu uanze kuumwa na ulcers.
No, no, it's fine. It's all right.
Na uko peke yako huko ng'ambo.
I don't have any issue for now. Let's just go and meet that man for now. I don't have any issue with you. All right?
Sawa.
Sina issue na wewe.
Asante.
Kila kitu itakuwa sawa. But believe me you, I felt disappointed. I was hurt or I'm hurt because of your betrayal. This is not the first one, the second time. But as I said, haina shida. Saizi ni mimi na wewe against the others, right?
Sorry, forgive me.
Me and you against the others. So kwa sahii, nitadeal naye baadaye. You are yet to convince me. But kwa sahii,
Msalimiane.
for now, for now, for now,
Aro.
Okay.
Uko sawa?
tunaweza enda.
Yeah, niko sawa.
Sasa hii uko sawa sasa.
Asante. Yeah, niko poa.
So nisaidie na hii.
Imetokana.
So watu wangu, mambo imekuwa hivyo. Wacha tuone venye ni Adasa hapa na so called wife wamekubali kurudiana. Wacha tuone venye nini kesi itaendelea. Bwanake tumeambiwa kuna wanawake wengi. So wacha tuone venye mambo itakuwa. Tupatane kwa next episode.